Joab said to him, "If you see that the Syrians are defeating me, come and help me. And if the Ammonites are defeating you, I will go and help you." Hallelujah. Akamwambia mwenzake, ukiona vita imechacha, njoo nisaidie. Ukiona wameniinukia, njoo nisaidie. Watumishi wa Bwana, wacheni kupigana, wacha kupigana kwa mitandao, wacha kuingilia ule mwingine, wacha kunipiga. Kama nimeshindwa, njoo nisaidie. Ulinijua wakati ambapo nilikuwa na nguvu, sasa nimeshindwa, njoo unisaidie. Cardiology. Oh, mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Hallelujah. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Wewe tutawatoa. You can't, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni, tena mwende mkae viti za mbele. Tutawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele mkiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa saluti, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize mwende kwa kaburi. Sasa nikaambia mke wangu ni Gen Z, Gen Z. Ndio maana yake mimi ni Gen Z. Ya, mke wangu ni Gen Z. Sasa nikamwambia, akaenda kwa nini? Kwa hiyo Google. Akagoogle akaambiwa ati kama mtu anafanya gym inaweza kaa 80 days na akinywa aspirin inaweza ikashuka na 3 days. Nikaambia daktari, I am my doctor. Usisahau niko na kaujela kwa akili yangu. Mimi hata nikiongea na wewe nakupima tu, nakupima tu. Nafikiri naue. Nikaenda nikanunua hizo aspirin nikakunywa nikapona. Nataka kusema hivi, nimesikia watu wakajua walikuwa wanataka kufunga gari hapa. Funga ya mama yako. Sisi wahubiri tuko hapa na Kenya iko na morning. Kenya mna mourn, alafu ufungie wahubiri gari. What is that? Kenya ina mourn, alafu ufunge gari za wahubiri. Kwani hiki kisirani gani hii? Respect the man of God. Respect. Na kama unafunga, funga zote, hata yangu. Ufunge zote, tutaziwacha hapo. Tuone kule utapeleka. Na tuende maandamano. Haya. Kisirani gani hiyo? Hallelujah. No, hata kama ni city council, hii watu ni watu wengi. Those are the men of, give them respect. Hizo pesa zenyewe mnachukuaga za magari, mnakula. Mumekula, mumezikamua. Huyu amesema ninaongea, sitaongea. Si umesema ninaongea, sitaongea. Haleluya. Liwalo na liwe, Yesu anaokoa. Liwalo na liwe, tunaenda mbinguni. Haleluya. Listen, listen tu. Tunaenda pole pole tu. Nimeita hii mkutano na nika facilitate. Ndio. Facilitate. Facilitate. Tukule pamoja, muone magari ya wale hawana magari, muone magari, umese wewe. Shauri yako, unajua kule zinauzwa, uone yangu, uvumilie, ujue kama nilibeba mkokoteni, ujue unaenda mbali. Haleluya. Vile Bishop amesema, hatuwezi kuwa tu Kenya tunakutana wakati mu Nigeria amekuja, wakati sijui nani yule amekuja, sijui nani amekuja. No. Kila saa wanakuja wanatabiri, hata wa Nigeria kule kumejaa wachawi, hata wanatabiri wameona Kenya, wameona Kenya. Umeona Kenya gani? We are the commander here. We are the commander. Hello. Wewe kuja uokote mang'otole hapa uende Nigeria kwenyu. Usilete kisirani hapa. Na wa Kenya, respect your pastors. Respect the man of God. Hello. Maana hata kama ni nani akija, hata Benny Hinn alikuja 2 days akaenda. Mimi tuko na.
Nyinyi Archbishop tuko na nyinyi hapa kila saa. Respect the man of God in the city. Hello. Nilianza kuhubiri 1992 January. No, nilihubiri 89 nikiwa gerezani, nikaanza kuhubiri 92. Mimi yangu ni register 1995 certificate. Sasa nimesikia kuna kitu imeandikwa ati sijui tupeleke certificate ya kutahiriwa. Nini ya ati hiyo karatasi ati to apply tena ya marriage. Ati sasa hii mimi yangu ya 1995 twende nikaregister tena. Sasa nikaregister kwa mtu ako na degree 5, wasimu amejaza wasimu, anakunywa dawa za pressure. Sasa ataniuliza maswali ya ujinga tu. Nilianguka visa ya Amerika mara 5. Nikienda pale nauliza, what's your name? My name is Apostle James Maina. If you got, do you have a family in America? Yes. Yes. Now apendi hiyo. If you got a job in America, will you work there? Yes. Yes. Nikaanguka mara 5. Nikatupa passport. Nikachukua ingine. Nikifikiria hawataona. Si nikaenda tena nikaanguka. Wakati huo Mheshimiwa Kalonzo alikuwa waziri wa Foreign Affairs. Akaenda akaniandikia barua. Ndio nikaenda Amerika. Naendaga kama choo. Hiyo nilisema 1995. Nasema hivi, sasa wale watu wasomi mwende hapa mtengeneze hiyo mambo ya barabara na hiyo mambo yenu. Mambo ya kanisa, please my dear viewers wherever you are, don't try. Don't try. Kama mtajaribu, tafuteni wazee wa kanisa na si hao wa hizo dini za zamani. Unajua hii kitu nasikia inakuja ni wale madini za zamani wanaona tumetoka kwao, wamekuja sasa wameenda, ndio wameitwa. Mbona mimi sikuitwa? Mbona Bishop Muiru hakuitwa? Mbona hawakuitwa watu wengine? Wameitwa tu wazee wale wa zile madini tumetoka. Hiyo hatuna. Me I vote no. Hello? Ndio nikasema hivi, hata alikuwa mtu mmoja hapa sijui wa huko. Nikaona vile amenielezea, nikaona ni ujinga tu. Hii mkutano haikuwa ya hiyo mambo. Ilikuwa mkutano wa tukule pamoja. Nimeletea hao wazee, kila mtu ana mbuzi yake iliyo hai, ataenda nayo kwake. Tukule pamoja ndio uone mimi niko na Archbishop, hatupigani, nimekuletea mbuzi. Kama unataka ichinjwe useme kama, lakini haitachinjwa mpaka uione. Inaweza ikachinjwa upewe kuku na sio. So nasema hivi, nimewaletea wahubiri hawa kila mtu mbuzi kutoka Kajiado. Ningeomba hivi vile askofu ameomba, tuwe na kikundi ambacho kinaweza tukasaidiana, na ndio uweze kujua hivyo. Samueli wa pili 10 na mstari wa 11. Kila mtu aangalie hiyo. Samueli wa pili 10 na mstari wa 11. Joab said to him, if you see that the Syrians are defeating me, come and help me. And if the Ammonites are defeating you, I will go and help you. Hallelujah. Akamwambia mwenzake, ukiona vita imechacha, njoo nisaidie. Ukiona wameniinukia, njoo nisaidie. Watumishi wa Bwana, wacheni kupigana, wacha kupigana kwa mitandao, wacha kuingilia ule mwingine, wacha kunipiga. Kama nimeshindwa, njoo nisaidie. Ulinijua wakati ambapo nilikuwa na nguvu, sasa nimeshindwa, njoo unisaidie. Mahali pengine Daudi alikuwa amechoka. Daudi alikuwa amechoka na vita ilikuwa imechacha. Kimutu kimoja kilikuwa kikubwa, kikaja kikataka kuua Daudi. Abishai akamkaua hiyo kimutu, na wakasema kutoka leo Daudi hautaenda vitani. My question is this, pastors, ni nani anaweza akasimama na wewe wakati kanisa limechacha? Hawa washirika wanaweza wakakuacha, watakukamua tu, wakukamue tu.
I release, I release. Ikisha icha wanaweza wakakuacha tu. Basi tuwe na brother Abishai ambaye anaweza jua Ng'ang'a hakuwa hivi, Ng'ang'a hakuwa hivi, namjua sana mimi, huyu bishop namjua, mimi najua Apostle Musili, mimi najua huyu, hata akakuwa nini namjua tukiwa na yeye. Ninaweza tafuta njia hata ya kumwombea, hata nimwambie Jehova, kama ninaweza kuombea mgonjwa apone, sinaweza nikaongea my brother, nimwambie Jehova Lima, mtumishi wako hapa, vita imechacha. Sometimes pastors wanakufa, wamenyimwa mali zao, wamefinyiliwa kwa sababu hawana mtu wa kusimama naye. Mimi ningekuomba tu my brother and my sisters, tuwe na kitu kinaitwa unity. Sometimes nikitoka nje, mnaweza mniambie, Apostle, sasa hii kazi utaharibu, uko karibu kuondoka sasa mzee, hii maneno hii, hii na hii na hii na hii, wacha hii, wacha hii, wacha hii, wacha hii. Lakini sasa tuko hivi tu na vita imechacha kwa Pentecostal, kwa sababu vile apostle amesema hatuna government. Government ni kwamba ni tuko ushirika pamoja, tunaweza kuja kwako usiku tubebe maspika zako zote tubebe, na ukija tena ukinunua ingine tubebe, mpaka tukwambie hii unafanya, wacha, wacha kuuza condom kwa kanisa. Kwa nini unauza condom kwa kanisa? Huwezi kuweka kioski ya condom pale kwa kanisa. Tutakuja tukwambie either you like it, tutakung'oa meno, maana ulivote yes, uliingia kwa chama chetu, sisi ndio tunaongea. Hallelujah. Can I see your hand? Hello. Yeah. Kanisa ikibomolewa, tuko hapo asubuhi, matinga zinakuja na maroli zetu za mawe kumwaga mawe, na tunakambu hapo, tunasema haitabomolewa hii kanisa. Yeah. Nikasema hivi, upcoming preachers, sasa hii kipindi sio ile mlikuwa nayo hii. Sasa you have to wake up. Sasa system ni mbaya, ulimwengu wa kiroho. Wale wahubiri wa 1960 wakiamka leo hawawezi hubiri hata mstari mmoja.